Bwana, sipati picha na wala sipati kuamini katika kichwa changu kwamba yule atoke nginja nginja hoya hoya, sijui hajanitania ama vipi, akiwa anambia wewe wanchukua mke wangu.
Si kweli hili halingia akilini ala halielimishi jamii.
Halielimishi jamii eh?
Hiyo mimi na wewe.
Eh.
Leo nijua uliponitoa wewe.
Haya.
Mie sio zinchukua nkeo. Sisubutu wewe, angalia ulikonitoa mpaka saizi nilipo hapa, nikachukua nkeo. Watu washatuonea choyo kuniona mimi kwako naja nikipata tonge, nikikupitia twende pwani, sijui kuniona mimi nakaa na shemegi na mwimbia imbia vile vijimbo, tena washakuwa washangia donge la macho. Hawaoni wendako tena watuangalia sie tu wao.
Mm.
Uamini huamini? Hapo kesho kutwa utakujambua mimi nanunulia nkeo gari na sina uwezo wa kununua gari mimi. Hao ni watu wa mpanga watugombanishe mimi nawe, washatuona mimi nawe twapatana saizi. Mimi nawe ni tuna mwezi wevo. Lako langu langu langu.
Ndio.
Sasa tena yule jamaa alinifuata nginja nginja na mie. Wewe ho wanchukulia rafikio maguo nkewe ili nakwambia ana maneno mia lakini hapana moja la maana. Mie nikachukue nkeo eh. Au kisani ona mimi na jamle mwako nkikuita maguo twende zetu pwani nkikupitia pitia nkisalimia shemegi wakitukuta tunka hivi tuembiana wao watuonea wivu tena eti. Ndio nataka tugombanishe mimi nawe wataweza kweli kushindana nasi?
Hawezi. Hawezi. Haya.
Waambie sasa.
Ndio.
Mie na wewe hatuachani, hatutengani. Na kwako nitakuja.
Ai baba. Toke na kuchukua nyumbani mimi. Na kuleta hapa mjini. Unisikia eh?
Kweli hilo sikatai kweli.
Nilikwambia kuna watu watatuangalia kwa jicho la upembe, kwa jicho la husda, kwa jicho la kutoonea chuki. Unasikia eh? Kwa sababu kuna vijana mimi hapa sijawachukua kwenye ile jahazi. Wakwenda wakafanya kazi.
Kweli, kweli, kweli.
Na kutoa weye nyumbani uje zako hapa ili uje tupige kazi. Wao wankuwa sasa wakaa vipembe kwenye vipembe wakitusema.
Na watapata tabu.
Unisikia eh?
Mhm.
Mie weye nakuamini kama ninavyomwamini mke wangu, kama ninavyoiamini familia yangu, baba na mama.
Sana. Kweli mimi najua kama niamini vizuri wewe.
Unisikia eh?
Kweli.
Mie weye nakuja kuchukua kwa babayo na mamayo kwa zamana maalumu.
Pemba. Kweli.
Unisikia? Kwa zamana maalumu. Na weye hivi unavyoniheshimu.
Ah.
Unisikia eh? Hivi unavyoniheshimu.
Kuliko kuliko ninavyojiheshimu mimi mwenyewe ninavyokuheshimu wewe.
Eh baba. Sasa hawa wanafiki na hawa vijana wasije wakatugombanisha.
Ah, hawasubutu.
Unisikia?
Hata akatugombanisha mimi naye tutapatana.
Unisikia eh?
Mie na wewe mbati na sumaku.
Bado tunasema eh?
Ukituweka mbali mbali tushakamatana.
Tushanasa. Ndivyo. Haya, sasa nasema hivi, tuachilie mbali hayo.
Ehe. Haya.
Wache na unafiki wao, wache na kusema sema kwao, wache na jicho lao baya. Sisi tuombe Mungu upate uzima, tupandishe chombo juu, tukitengeze chombo, tufanye kazi.
Watu onea choyo mimi vile kwako nkija kila tonge tonge nkija kikupitia. Na kwako nitakuja waambie.
Aha.
Na kwako
Utakuja. Haya, mimi wacha nafika zangu hapo kidogo. Nafika sokoni, lakini dawa uitumie.
Ah, sa ili tumbo shazi hapa lishaanza kukwaruza, hujasikia kama vibration hapa pantetemeka?
Nasikia.
Ni maji.
Nasikia.
Naoa maji hapa nilipo.
Ah, nenda zako chooni.
Haya.
Nenda zako chooni, lakini dawa uitumie.
Usijali baba. Haya. Ama kweli hii njinga faki kashafanya ujingawe. Mpunga kashotia ng'ombe huko, pahali kashapaharibu hapa. Watu bwana.
Haya, habari yako?
Ah, salama.
Hawa mbwa hapa waliokaa hapa njiani, mfanye maarifa, muondoshe. Wapita watu wazima, wapita watoto hapo, wapita watu wazima vizee kabisa. Mbwa wakali kama kitu gani? Kwa sababu ana njia kubwa.
Wale wanapita tu.
Wanapita tu hapo.
Wanapita tu hapo, ndio njia yao.
Haya. Haya, sasa imekuwa heri kubwa sana. Nilikuwa nitaka pita huko bondeni, lakini napita papako. Na jambo la nisakili ndani ya roho, na nina jambo la niumiza akili. Kuna huyu ndugu yangu huyu. Huyu bwana siku hizi au mwantumbo kankaa juu kwanza. Hendi baharini akirudi. Unisikia? Lakini sasa kuna watu na walimwengu wazungumza vibaya juu baina mimi na yule ndugu yangu. Sasa nasikia tu kuna uvumi wa nje nje. Eh? Kuna uvumi ule mdogo mdogo wa nje nje chini chini kule. Unavuma vuma maskani maskani humo, mitaani mitaani humo, kwa majirani humo, unavuma vuma. Naambua mie yule anichukulia.
Be?
Naambiwa yule mie anichukulia.
Sasa anakuchukulia nini? Itakuchukuliwa ni vingi. Hebu tuambie kitu gani?
Labda kwa Kiswahili kingine nikwambie. Atembea na mke wangu.
Atembea na mke wako?
Atembea na mke wangu.
Huyu huyu mpumbavu.
Huyo mpumbavu. Mie hilo sijalithibitisha na wala sijaliona na wala sijalipata picha hata ile dakika hivi. Mke wangu aniheshimu na rafiki yangu aniheshimu. Rafiki yangu kutwa nibembeleza hapa nimpe dawa za kutumbo lipone tuende zetu baharini. Mke wangu aniheshimu kulikoni maelezo. Si kama nakuja na mashtaka kwako. Pindi nitakapokuja liona hili nikalithibitisha na likawa wazi ndani ya macho yangu, hukumu yangu mimi kubwa. Hukumu yangu mimi kubwa. Sijaishinda ya Mungu kwa sababu naweza kuja mpopoto wa miguu, ushafahamu, na kuja kumshusha nshipa, unisikia eh? Nyi watu wa serikali mkaenda mkanifunga.
Sasa nasemaje?
Ndio.
Wewe umetoka huko.
Ndio.
Mguu kwa mguu.
Ndio.
Na linalokusokota ndani ya moyo wako.
Ndivyo.
Mpaka ukafika hapa.
Sawa sawa.
Ina maana nia na mazumuni kwamba unakwenda serikalini na serikalini ndio hapa hapa.
Nishafika.
Ndio umeshafika.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nalokuomba, usichukue sheria mkononi mwako.
ndio, Sasa kama sijachukua sheria mkononi mwangu mie,
nasema tena mara ya pili, mara ya tatu, usichukue sheria mkononi mwako.
ndio,
Kwa sababu hii itakuja kukuzonga wewe.
ndio
Wewe uje naye hapa, kwa sababu hii sheria itakuja kukugeuka. Utakujalia na nani?
Haya, sawa.
Sasa nasemaje?
Ndio.
Utakapobaini.
Ndio, ndio.
Nasema tena.
Ndio.
Utakapobaini.
Ndio.
Njoo naye hapa kama Hapa.
Nije naye hapa. Hapa sasa.
Hapa.
Atawaifika lakini.
Nakwambia uje naye hapa.
Hayo ndio maamuzi yako.
Ndio maamuzi yangu. Usipite njia nyingine, njoo naye. Umekuja mwanzo na mwisho uje naye hapa.
Haya.
Hapa ndipo tutakapomalizia.
Bwana Sheha.
Naam.
Wewe ndo mkuu wetu hapa. Unisikia eh?
Ndio.
Kwa hiyo mimi sitopingana na wewe.
Ndio.
Hawa samaki ndio chukua wewe. Mimi niachane zangu nyumbani.
Nashukuru.
Sawa eh?
Nashukuru.
Mimi nitazingatia maneno ulioniambia.
Nashukuru.
Kwa hiyo kwa heri.
Karibu baba.
Aza asubuhi mke wangu.
Mzuri.
Umeamka?
Nimeamka.
Niache bwana. Hebu achana na mimi bwana. Wewe unanitaita nini? Si ushamalizana ndani?
Lakini Wangu, utaniacha vipi ya kuwa baba hali ya baba unijua lakini?
Niache. Hebu nisikilize. Nisikilize Tausi. Unakumbuka kwamba nimekuachia bei gani jana? Bei gani nimekuachia?
7,000. 7,000 pesa ya kula siku mbili ndani ya nyumba.
Wewe unga unga maisha yenyewe magumu sasa hivi tunga unga unajua ninavyowaka eh? Unga unga mimi mwenyewe nishatoka na mzigo wangu naenda kupiga kazi sasa hivi. Yaani ninavyokuambia mimi naenda kupiga palasu palasu ya maana mradi yani unge unge nje nikulinde wewe.
Sasa mpenzi wangu, baba nimeenda kumnunulia dawa, nimetumia karibuni shilingi 4,000 zimebaki 3,000.
Sasa hapo
3,000 mimi ndo nitakula na baba humu ndani. Na kuwa jua ya baba anaumwa lakini.
Eh, unga unga. Unga unga. Matembele si hapo, majani maboga si hapo. Wewe katakata hapa matembele Unga ile toa kitu. Eh.
Jana nimekula mchicha.
Hebu achana na mimi. Nitakuzingua, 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 nitakuzingua. Unajua akili zangu au vipi bwana?
Usinifanyie hivyo basi.
Nisikufanyie kufanya vipi sasa? Nikufanyie vipi? Nisikilize Tausi. Mimi nakwambia wewe ni demu wangu tu. Eh? Wewe ni nani? Demu wangu. Nimekupa 7,000 tumia siku mbili, wewe utampaje baba kanunue dawa?
Hata kama mimi ni demu wako, lakini ni wajibu wako kunihudumia mimi. Umeniachia shilingi 7,000 kweli. Lakini 5,000 nimemnunulia baba dawa, imebaki shilingi 2,000. 2,000 tumetumia kula, mpenzi wangu. Leo tunakula nini na hali ya kuwa baba ni mgonjwa?
Mimi niache mimi.
Hapana, usifanye hivyo.
Tausi niache bwana, mama wakijikajinga mimi nitakuzingua yote Tausi ujue.
Usifanye hivyo.
Mke wangu. Mke wangu. Mama Muslim. Mama Mo. Huyu mke wangu siku hizi ana nini? Mbona una siku msimuelewi elewi hasa? Simjui ana nini hasa, maana siku hizi dharau zilikuwa nyingi. Anjo hapa mke wangu tuzungumze. Anjo kidogo. Cha mpenzi wangu eh? Kaka. Mimi najua mke wangu wewe kunichoka sana siku hizi. Maana makazi ya nyumba, makazi ya yote ya humu ndani wayafanya wewe. Kushota maji washota maji wewe. Kufua wafua wewe. Kufagia wafagia wewe. Kila kitu humu ndani wafanya wewe. Sheti nikuhurumie. Hii kuchoka nikakuita sana. Sishangai mie. Unisikia? Afu siku hizi naona sikuelewi elewi vipi? Waumwa ama vipi?
Siumwi.
Umwe? Mbona sikuelewi tu? Una nini?
Sina kitu.
Una kitu? Una kama hauko sawa hivi kidogo.
Una mashaka na mie?
Ah, sina wasiwasi na wewe. Hakuna kitu kinachonichukiza katika maisha yangu kuwa na familia yangu niketilia wasiwasi. Mimi sikutilii wasiwasi mke wangu wewe. Unisikia? Na nitaanzaje mie nikutilie wasiwasi wewe? Kwanza hilo. Nitaanzaje? Kwa sababu uniheshimu, waniheshimu. Wanipa huduma zote. Humu ndani kila kitu. Sijaona kasoro huyo mke wangu. Napenda tu nikae nawe hapa sasa hivi. Ila nikikuona kidogo unatabasamu tabasamu, huwa roho yangu mimi inaridhika. Unisikia mke wangu? Huwa roho yangu inaridhika, lakini nikikuona hivi kununa nuna kunikalia wao hivi, na mimi natia shaka ndani ya moyo wangu. Sawa sawa?
Sawa.
Natia shaka. Sasa ninachokuambia, alhamdulillah leo riziki tushapata, tushakula, nataka kwenda hapo kwenye kikao hivi sasa hivi. Nilikuwa nakuita hapa uje zako hapa na kuaga, mimi nitarudi jioni kwa kwenda zangu baharini. Sawa sawa? Kwa hiyo atakapokuja mgeni wangu wote mwambie sipo.
Safari njema.
Haya.
Huyu mume wangu sijui kashaanza kunishtukizia.
Halo mkomae. Sasa namgusa gusa nini?
Asi. Sasa si mtoto dada yako huyo, si haramu huyo eh.
Sitaki, sitaki, hatutaki.
Mjinga fakina matatizo eh.
Usimchezee. Usicheze chezee mtoto mdogo huyu.
Kibibi. Kina
Mkomae.
Chanto sumu.
Sisi Wazanzibari silika zetu na tamaduni zetu zinaruhusu mwanamme kukaa na mwanamke au mwanamke kukaa na mwanamme? Eh?
Kuna imaanisha nini ndugu yangu? Tufahamishe tufahamu. Kuna imaanisha nini hasa? Jua swala lako hilo.
Ndio.
Sitaki kujibiwa na wewe. Wewe utazungumza nini? Na kati wewe mwenyewe mwizi.
Eh.
Ala. Ehe. Na maanisha kukaa kama mke na mme.
Da.
Yaani wanapika wao, wanakaa chumba kimoja, wanafanya kila kitu wao, kila kitu nini na nini, vyote vyote wanafanya. Inaruhusu hiyo?
Hilo liko wazi. Unisikie? Silka zetu sisi Wazanzibari.
Eh.
Hilo swala hilo
Eh.
ni paka na chui.
Ajawa.
Halikubaliki hata siku mosi.
Wafukuzana sasa. Sawa sawa.
Tena sio sisi tu Wazanzibari, dini zote mbili za Kiislamu pamoja ile dini ile ya Kikristo. Hilo swala halipo.
Hebu niambia.
Dongo ile kunantupia nani? Maana wewe kichaka wewe ni sawa sawa na bahari. Huishiwi na ukai na uchafu mdomoni mo.
Sijamrushia mtu.
Ha?
Sijamrushia mtu wala sijamlenga mtu.
Hivyo?
Nimeuliza tu. Ushafahamu?
Ah!
Nimefanya nini? Nimeuliza nipate kufahamu na huyu ndo kashanijibu.
Haya, sasa.
Kashanifahamisha.
Haya, Maguo, kwanza.
Nishafahamu. Wewe tatizo lako wewe.
Watu wacha. Aha.
Tatizo lako wewe.
Ndio.
Umejitwika dunia kichwani.
Dunia tena ndugu yangu. Maana kama ni dunia nne tuko huku kichwani, ungewakuta kuna wazungu, wa China, Waingereza, wote wajua kichwa.
Huko kuna samaki tu.
Mke wangu. Mimi natoka.
Haya, safari njema.
Haya.
Watoto vipi kwanza watoto?
Watoto tushalala. Mimi hapa nilikuwa nakusubiri wewe tu tukapumzike.
Si kweli? Twende. Twende.
Oha. Ah, kiti yangu.
Kama baba.
Marhaba mwanangu mzima?
Mzima.
Umeamka?
Nimeamka.
Haya, nataka uchukue ufagie uwanja, uchukue kijuzuu uende zako chuoni.
Haya.
Mamako yumo?
Mama yumo, lakini baba.
Lakini nini? Eh? Nini?
Hamna kitu mume wangu.
Hamna kitu? Haya, habari yako kwanza.
Mzuri, sijui na wewe kutoka huko.
Huko alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru Mungu ninakwenda salama narudi salama. Haya.